Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia kwenye kombe la FA umeweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo. Pia kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ule wa 2020-2021 uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza kwenye nafasi ya robo fainali, ila kwenye msimu huu umeweza kushuhudia mambo kidogo hayakwenda vizuri baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano hayo na Jwaneng Galaxy hatua ya awali kabisa, na Wekundu wa Msimbazi kuweza kudondokea kwenye kombe la shirikisho. Sasa unafahamu pia ujio wa kocha mpya hapa nazungumzia Pablo Franco, moja kati ya kocha ambaye ana CV kubwa, ila Watanzania wanasubiri kuona yale makubwa ambayo atakuja kuyaongeza na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu amefundisha vilabu vikubwa barani Ulaya. Sasa bana, Simba imeweza kutangaza kuweza kukamilisha usajili mwingine mzito. Unafahamu kuelekea dirisha kudogo la usajili pale mwezi Januari, utaweza kushuhudia nyota kadhaa wakiweza kutua na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ambacho kinasumbuliwa kwenye upande wa safu ya ushambuliaji imekuwa ni changamoto, ukiweza kushuhudia wakiweza kuanza vibaya kweli kweli kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Sasa tutizame wasifu wa mchezaji huyu ambaye Wekundu wa Msimbazi unadaiwa kwamba wako katika hatua za mwisho kabisa za kuweza kukamilisha taratibu za kuweza kumtua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa, kwa cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi kumlazi. Bana, jina lake anaitwa Jacques Tuyisenge. Amezaliwa Septemba 22 mwaka 1991, kwa sasa na miaka 30. Nafasi nchi ambayo amezaliwa ni Rwanda, kule Gisenyi. Ana urefu wa futi 5 na inchi 11. Nafasi ambayo anacheza ni nafasi ya mshambuliaji, na timu ambayo amewahi kupita ni Kiyovu Sport, kuna Polisi, kuna Gor Mahia, kuna Petro de Luanda na APR ambao anatokea sasa hivi kuja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Pia amewahi kucheza michezo 52 kwenye timu yake ya taifa ya Rwanda. Sasa unaambiwa kwamba huyu jamaa shughuli yake ambayo anakuja kuifanya ni shughuli ya kuweza kuchukua nafasi ambayo unadaiwa kwamba ni Meddie Kagere. Unafahamu kwamba Meddie Kagere sasa hivi amedaiwa kwamba anatakiwa kutolewa kwa mkopo kwenda timu nyingine. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi wanatafuta namna ya kuweza kuongeza mtu ambaye nafasi yake akiweza kukaa vizuri pale nafasi ambayo anacheza Meddie Kagere atakuwa akiweza kutisha kweli kweli. Na Simba imedaiwa kwamba wameweka zaidi ya shilingi milioni 300 kama na 30 kwa ajili ya kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyu wa kimataifa kutoka Rwanda kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye pande wa safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikisuasua. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Tuyisenge atakuja kuwa kweli mbadala wa Meddie Kagere kama Wekundu wa Msimbazi ambavyo wanadhani?